Dozen Selection.
HAMADAI huyu hapa ndani ya Dozen Selection. Ni aje mzee baba?
Kama kawa.
Mission vipi?
Safi kabisa.
Bwana, sasa hivi naona bango kubwa sana. Niamini, niamini, afu kopa kubwa pale.
Pakubwa yani, sio mchezo. Kwa basi ndo malavida vyenyewe. Na humo ndani sikaimbiwa mtoto. That's it.
Kauli ya Kiba inasema kwamba mapenzi yana uongo, alafu kwenye hii project kulikuwa na uongo mwingi, ile akapenda. Ilikuwaje mpaka Kiba akazungumza maneno yale, na je, yana ukweli kwa asilimia gani?
Kuhusu kwenye wimbo ndani yake kuna uongo uongo. Kaongea kama utani, lakini ni wewe sasa msikilizaji utakaposikiliza, of course ndani yake kuna vijineno fulani vya kiwiziwizi, si umeelewa vizuri eh? Ambapo kinamna nyingine wanasema kuna uongo uongo kwenye mapenzi yoyote. Ili kunoge ndani yake lazima kuwe haswa unapomwambia mtoto mzuri maneno ya kukufanya akuelewe, ya kumwaminisha, lazima kuna vichumvi chumvi uviongeze. Kwa mfano mule ndani utasikia tajenga sanamu lako pale posta, wakipita wakuone, si umenielewa vizuri? Kwa hiyo
Kwamba ni kitu ambacho hakiwezekani.
unajiuliza no, kama unawe ndo sasa mimi ndo namwambia mpenzi wangu ili anielewe kwamba niamini naweza kufanya kitu cha namna hiyo. Yeye sasa juu yake aniamini au asiniamini, lakini mimi nimemuomba aniamini kwamba naweza. Si umenielewa vizuri eh? Natamani kupe mimba kichefuchefu nibaki nacho mwenyewe, ama niende Tandahimba nikuchinjie mbuzi unielewe. Msichana anawaza, anakujiuliza kwamba hivi kweli huyu akinipa mimba yale mambo kutematema mate nitamwachia yeye, atayaweza kweli? Si umenielewa vizuri eh? Ndio maana unakuta kama mtu kama King akatoa lile neno kwamba yani humu yani sijawahi kuimba nyimbo yenye uongo uongo kama hii. Means kwamba kitendo cha kuongea hivyo, kitendo cha kuappreciate, kitendo cha kufanya hiyo project, kuingiza sauti zake kwenye wimbo wangu ni baraka, ni kitendo ambacho kikubwa sana kwangu mimi. Kwenye safari yangu ya mziki ni jambo fulani kubwa sana ambalo litabaki kwenye kumbukumbu za harakati zangu, lakini pia imeongeza thamani kwenye mziki wangu. Kutoka pale nilipokuwa, ina maana kuna gap kubwa ambalo limeongezeka kutokea nilipokuwa. So namshukuru sana King, lakini nashukuru mashabiki kwa kupokea vizuri wimbo huu. Mapokezi ni makubwa alhamdulillah. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kulikamilisha hili. Wategemee mazuri mengi makubwa kama ambavyo hili hawakulitarajia, limekuwa kama surprise kwao, basi mengine mengi mazuri na makubwa yanakuja. Yeah.
By the way, perfect time, namna ambavyo ngoma imetoka imekuwa ni moment sahihi kabisa. Lakini kuna verse humo umezungumzia Tandahimba, kuchinja mbuzi na nini. Ni kama watu wamegusanisha hivi na issue ya Harmonize. Kuna kipindi aliwahi kwenda kwao akachinjiwa mbuzi na vitu kama hivyo. Kuna namna yoyote ambavyo ulijaribu kumlenga Harmonize humo ndani?
Hapana, ni utani. Yani ni of course kipande hicho kinahusisha tukio lake, na mimi niliimba katika kuendelea kunogesha maneno mazuri kwenye wimbo ya kumwimbia mtoto mzuri, ikajikuta ili kuendanisha pia na wanaitaje vina. Umeona bana? Kwa hiyo imejikuta na unganisha na kamstari hako ili kuleta ile tu ladha ya nini. Lakini kitu kingine kama nilivyosema mwanzo, Wamakonde mimi watani zangu, mimi ni Mdengereko. Umeona bana? Kwa hiyo mtani wangu mimi ni Makonde. Kwa hiyo kutania kitu cha design hiyo ni kitu ambacho sio kibaya au sio baya, neno baya kuweka hilo neno la design hiyo. Umeona, ni katika hali tu ya kunogesha maneno ya wimbo. Yeah.
Inaonekana kwamba ulikuwa wakati jambo linatokea manake ulilizingatia sana yani kwa kipindi hicho.
Amna. No, katika ni kitu ambacho kimeonekana.
Yaani unajua kwa mfano mtu akifariki alafu ni star, umeelewa vizuri? Si hamna mtu ambaye hatoona au hatojua au hatopata taarifa. Umeelewa vizuri? Kwa sababu kila kitu vitu picha zitapostiwa, habari zitasambaa, sio? Umeelewa vizuri? Kwa hata tukio la Harmonize ni kitu ambacho hakikuwa kimejificha, ni jambo ambalo lilikuwa la wazi, watu picha zikasambaa na nini na nini. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilionekana. Yeah.
Okay. Ilikuwa ulipokea vipi taarifa kwamba King Kiba, kwa sababu inasemekana kwamba Kiba yeye ndo alitamani kufanya remix, kufanya ngoma na wewe. Ulipokea vipi hizo taarifa na ilikuwaje hiyo moment? Hebu tupitishe hapo kidogo.
Was so excited. Yeah, I was so excited. Yani nilikuwa yani ile kwamba da, hivi ni King kweli huyu au kuna mtu kajifanya, yeah, kamuibia simu, sio? Umeelewa vizuri? Kwa hiyo
Ile wanasemaga kwamba Kiba mwandiko huu sio wa kwake.
mwandiko kama uso wa kwake huu, kama wa Aidan fulani hivi anataka kumtega. Umeona bana. Lakini namshukuru Mungu ni baraka. Unajua unapopambana, sisi vijana bana ambao tunapambania game, tunapambania kombe, hatuchoki. Tunafanya vizuri, tunaimba mziki mzuri, tunapambana kupush, sio? Umeelewa vizuri? Lakini pia heshima, tuna respect mabro, tuna respect mziki wenyewe. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo unajikuta kama mtu umekamilisha vyote hivyo, unapambana, unaimba vizuri, alafu una respect. Kwa nini sasa mtu kama King anaona kwa nini sasa nisimsupport kijana kama huyu mpambanaji, umeelewa vizuri? Na mimi nione, yani nione kuna kitu nimechangia kuongeza value ya msanii huyu, kuongeza ukubwa wa msanii huyu, au kuupa nguvu mziki wake kwa support yangu hii. Kwa hiyo yani mapenzi, unaona ili mtu anaguswa tu kwamba acha nifanye jambo fulani. Ndio kilichotokea kwa King kwangu mimi. Yeah.
Okay, watu wanasema kwamba King anavutiwa sana na wasanii wenye style za melodic fulani hivi, wana melodies za kutosha. Kuna tetesi inasemekana kwamba huenda Hamadai akawa akavutwa pale King's Music. Kuna ukweli wowote?
Yeah, mimi ndo unaniambia, lakini not bad ikitokea, umeona, na it's not bad pia ikiwa haijatokea. Umeona bana, sijui kwa sababu mimi sio msanii wa Kings, lakini baraka zimenishukia. King ametaka kuweka nguvu yake kwenye mziki wangu mimi na kutia verse kwenye jambo langu. Namshukuru Mungu limeenda. Umeona? Kwa hiyo kama nikiwa sio msanii wa Kings lakini imewezekana hiyo, basi pia likitokea lolote, iwe haijatokea hivyo ama ikitokea hivyo, vyote ni fresh, ni nategemea tu na makubaliano mazuri yenye usawa. Sio, umenielewa vizuri?
Kwa nini inakuwa ngumu Hamadai kuwa kwenye management mpaka sasa hivi?
No, haiwi ngumu. Kwani unajua mimi nina management au sina?
Najua kama uko solo hivi
Kama unabahatisha bahatisha, si ndio? Yeah, pengine sijui nisemeje. Muda nadhani umefika. Yeah.
wa wewe kuwa kwenye management.
Muda umefika, yani haijalishi ni management, haijalishi ni nini, lakini ninasema tu muda umefika wa Hamadai kufanya mambo mengi makubwa. Yeah.
Kuna chochote kile ambacho una miss kutoka kwenye The Mafia, kundi ambalo limekutoa wewe?
Ana miss ndugu yangu Mbalamwezi ambaye Mwenyezi Mungu amemchukua, ametangulia mbele za haki. Na miss sana, yani nakumbuka moments zetu pindi tupo wote, lakini pia nakumbuka mengi ambayo tulikuwa tunayafanya tukiwa wote. Umeelewa vizuri eh? Na kadhalika. Nafikiri ya kukumbukwa ni mengi. Yeah. So sio rahisi kuanza kuzungumzia kila kitu au yote.
Tumeona pia kuna achievement ambazo zimeendelea kwa msanii mwenzako Rhino ambaye amekuja na jambo lake la The Future. I'm sure pia umelisikia.
Kiukweli ndo unaniambia.
The Future Bendi.
Ndo unaniambia.
Kwani hamwasiliani?
Sio sana kawaida.
Kwa nini mawasiliano yamekuwa magumu wakati nyinyi ni watu ambao mmetoka pamoja?
Kwani mimi na tunawasiliana kila siku?
Hamadai mimi tunasumbuana sana unajua.
Hamna, lakini hatuwasiliani kila siku.
Tunasumbuana sana.
Tunakusumbua tunasumbuana, lakini hatuwasiliani kila siku. Kwa hiyo ni kawaida tu, communication ni kawaida. Leo kuna jambo muhimu tunachekiana, hakuna jambo muhimu ni mitikasi tu hapa na pale. Maisha mengine yanaendelea. Hakuna ugomvi, hakuna tatizo, lakini tu harakati tu. Mimi na harakati zangu, yeye pia na harakati zake kama hivyo ulivyosema na nini. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vya kuombeana kheri tu. Mimi namuombea kheri, afanikishe mitikasi yake, Mungu amjalie analolipanga litimie. Basi na mimi najiombea kheri, Mwenyezi Mungu azidi kunibariki hivyo.
Okay. Kuna hili jambo la Royal Tour. Yeah, limekuja Tanzania, jambo letu la kitaifa. Mama namna ambavyo anaifanya, anaupiga mwingi sana. Kuna kitu chochote kimeongeza kwenye upande wa sanaa au mchango wake hii kwenye sanaa?
Kikubwa kikubwa sana, na tunamshukuru kwa pamoja kama wasanii kwa jambo ambalo amelifanya mama. Sio kitu rahisi, sio kitu ambacho rais yoyote anaweza kafanya hivyo. Kwa hiyo Mama Samia amethubutu, ameonyesha kwamba mbali na yeye kuwa rais, lakini pia anaweza kupeperusha bendera ya sanaa na vitu kama hizo. Kwa hiyo ni kitu kikubwa na kimeongeza thamani kubwa sana kwetu, kwa sababu watu walio nje sasa hivi wanajua Tanzania ni nini, au Tanzania ni nchi aina gani, inafanya mambo gani, rais wa Tanzania ni yupi na anafanya nini. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo yeah, hivyo.
Tutarajie zaidi project kama EP hivi, album kutoka kwa Hamadai.
Album, EP, vyote vitakuja inshallah, kwa sababu ili ukamilike package yako vizuri. Sizungumzii ile kwamba kama hujafanya unakuwa sio msanii mzuri au haujakamilika, no, lakini tu ni vitu muhimu kama EP, album ni vitu fulani muhimu kwa msanii. Kwa hiyo inshallah vitakuja, watu watarajie tu makubwa kutoka kwa Hamadai, kama ambavyo hawakulitarajia hili la Hamadai featuring AliKiba kwenye Niamini, basi watarajie kusurpriseiwa mengi makubwa ambayo hawajatarajia. Yeah.
Cha mwisho, kuna ugumu wowote ambao ulipitia wakati unafanya project na King Kiba, kuanzia kwenye audio mpaka kwenye video, kiupande wa production?
Ugumu haukuwepo ugumu kwa sababu love ilitawala. Yaani mapenzi yalitawala baina yetu. Umeona bana, katokea kupenda wimbo wangu, ukilinganisha kwamba ananikubali ile kutoka moyoni kama young bro, umeona bana, yani ananikubali kama mdogo wake, lakini pia baraka za Mwenyezi Mungu pia zilikuwa ndani yetu. Kwa hiyo hakukuwa na changamoto kubwa ngumu, hapana. Ilikuwa ni jambo, changamoto za kawaida tu hapa na pale, muda nini, pia nayo yenyewe sio sana, kwa sababu hivyo vitu vya muda au nini na nini vitu vya kawaida. Yeah, kwa hiyo ni hakukuwa na changamoto kubwa. Mimi tu nilikuwa na, yani nilikuwa na shauku kwamba turekodi leo itoke leo leo. Si unajua ile kwamba da huyu king huyu. Si umeelewa bana? Yani kwamba da bana AliKiba Afrika fungua, unajua eh? Kwa hiyo kwanza amefungua kwenye wimbo. Pili tumejibizana, yani kama ile anatoka yeye naingia mimi, natoka mimi naingia. Si umeelewa vizuri? Ni kitu ambacho sio cha kawaida. Yani usituchukulie vitu vya kawaida kawaida.